Na kila siku kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuletea interviews kuhusu wasanii wa kwako na pia watu tofauti tofauti ambao wanasimulia maisha yao kwa vitu ambavyo wameipitia. Kwa hivyo leo hii nimepata bahati ya kuwa na miongoni mwa star ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya gospel. Niko naye hapa Charles na ako na vitu vingi sana, nadhani akiziweka wazi pia ambaye uko nyumbani utakuwa unajifunza vitu vingi sana. Inakuwaje Charles?
Poa sana kaka Jay. Vipi?
Siku nyingi bwana.
Asante. Yes, sir.
Charles jina la usanii sio?
Yes, Charles ONYIMBO.
Okay.
Yes.
Liko kwenye ID hivyo hivyo.
Hivyo Charles ONYIMBO kwenye ID, Charles ONYIMBO YouTube, Charles ONYIMBO Facebook, kila mahali Charles ONYIMBO.
Okay.
Yes.
Charles amezaliwa wapi?
Ah, nimezaliwa huko msituni. Karibu na lake huko mahali inaitwa Bondo, Bondo sub county. Nimezaliwa mahali inaitwa Wagusu. Wagusu ni clan kubwa. Mimi ni mzaliwa wa tano kwenye familia siblings kama siblings saba. Mmoja alikufa kabla at birth. So tulikuwa watoto saba. Mimi ni fifth born, sandwiched katikati ya msichana mbele yangu, msichana nyuma yangu.
Okay.
Yes.
Ulisomea huko huko?
Huko mimi nimesomea huko. Enzi zetu hatukuanga na baby class. Ulikuwa unatoka nyumbani na unapimwa kama unaweza shika masikio unaingia darasani.
Hakukuwa ati kipimo cha exam or something.
Ah, kama unaweza shika hapa, we ni unaingia class 1.
Okay.
Nursery si tumekuja kuonea hapa town.
Wow, this is good. So, Charles umesoma primary huko, secondary, yote hadi kufika university.
Primary yote nimesomea pale. Secondary nimesomea pale. Shule inaitwa Maranda Boys, nimesomea huko. Kumaliza sasa nikakuja. Sasa throughout my life nimekuja Nairobi 2003 nikienda kampo.
Okay.
Yes. Hapo ndio the first time kufika Nairobi nikaona mwangaza saa 8 za usiku. Na niliambiwa Nairobi kila mtu ni mwizi, hata we mwenyewe ni mwizi.
Okay.
So lazima uchunge bag yako. Nikasimama pale Ambassador. Bag katikati ya mguu na nikajishikilia hivi. Watu wanatembea wanauza chai na magazeti usiku.
Okay. Umesema ulikuja Nairobi. Ni mtu alikushauri ama ni ulikuja aje?
Nilikuja nikienda college. Hiyo ndio ilinileta Nairobi. So nilikuja nikienda pale college. Nilisomea KU by the way. Yes.
Na sasa mimi naona wewe ni msanii, unafanya vitu vingi sana. Hii ilikuwa idea moja ya hizo vitu.
Nikigrow pale nyumbani, primary school nilikuwa na participate kwa zile music festival. So mimi nilikuwa tu soloist wa nyimbo za kitamaduni. Yeah, I'm a very good soloist wa folk songs. So kama saizi sikuwa naimba nyimbo za gospel, ningekuwa naimba hizo nyimbo zingine. So ni kama hiyo time bado sikuwa najua ni talanta, unaifanya out of fun. Na kwa sababu mko watoto wengi na pale hivyo, na babangu alikuwa naweza sema mwimbaji, akishalewa anaimba kutoka pale mpaka nyumbani. Sasa watoto walikuwa wanamfuata. Sasa maybe from that nikakuja nikafurahia, maybe nyimbo bana.
Okay.
Yeye alikuwa anaimba kama amelewa, lakini sasa mimi nikaamua uimbaji
Okay.
niweke kwa kiwango fulani. High school the same, lakini high school nilifanya music, ndugu yangu, nilifanya music na nikapita vizuri sana na nikaitwa kufanya music. Lakini sasa enzi hizo ulikuwa unaulizwa, unaambiwa music unaenda kufanya alafu kurudi ufanye nayo nini? Sasa nika drop nikafanya mazingira.
Okay.
Wa! Maisha ndugu yangu, tukianza kuongea sasa tutamaliza siku 3 ama wiki mzima ama miezi. Nimelelewa pale, changamoto mingi, changamoto tulikuwa nazo mingi sana. Moja ni ile tu kupata hata mavazi, kwa sababu kwetu kuna tumelelewa sana sana, babangu alikuwa anafanya fishing, tuko karibu na lake pale. So anafanya fishing.
Acha wapi?
Tuko karibu na lake. Swimming unaweza enda pale uswim pale kwa lake, umeacha manguo hapo hivyo, alafu mzee wa beach akuja pate manguo abebe aende nao, unarudi nyumbani hivyo hivyo. Bila nguo yote unapanda mlima hivyo mpaka nyumbani. So nimelelewa karibu na lake pale. So changamoto moja ilikuwa ni kwenda shule. Kwenda shule ilikuwa ni ngumu. Nakumbuka personally mimi nilikuwa nauza kuni, unauza kuni. Kuni bundle moja ilikuwa inauzwa 10 bob. Nakumbuka siku moja nilikosa kufanya ni kuregister for KCPE kwa sababu Sikuweza ku raise 210 shillings. Hiyo ndio 210.
200.
Hiyo ndio ilikuwa pesa ya registration ya KCPE. Na sikuwa nayo. Nikakaa nyumbani wiki moja, unakata kuni. Hizo ni kuni ngapi? Bundles 21 ndio upate 210. Yes. So nikamiss hiyo opportunity, ikapita hivyo, ili ikabidi nirudie. So by the way, ideally mimi nilirudia shule. By the way, nimerudia shule mara mingi kwa sababu pia wale watoto ambao walikuwa mbele yangu na ile situation ilikuwa home, baba akasisitiza lazima hao wasome waende, ndio kila mtu alikuwa na nafasi. Hamwezi jikuta mko in a senior class wawili ama watatu because baba wezi, hiyo school fees ni mingi. High school hamwezi kuwa secondary school more than one person because hata hiyo school fees itatoka wapi? So ikabidi nirudie classes mingi. By the time nilikuwa na join form 1, nilikuwa 18 already bana. I was an adult.
Wow.
Yes. Karibu niachane na mambo ya shule, lakini kutia tu bidii. So hakuna mtu anaweza sema by the way ati sijui age sijui nini. Si tuliingia pale kidato cha kwanza tukiwa 8. Actually nilichukua ID yangu nikiwa kidato cha kwanza bana. Kidato cha kwanza mimi nimeng'ang'ania ID bana.
Na huku vijana nasema mi somi nini, miaka yangu imefika ni
Ni mwili tu ndio nilikuwa nayo, mwili mdogo, so haungejua kama niko na umri huo. Yes. Lakini tumeficha hapa hivi. But it was challenging kutembea mguu tupu pale hivyo, nguo hakuna, uniform unavaa uniform ya wale wakubwa wako, unavaa nguo imeraruka bana, imepigwa viraka mpaka kama ni brown, because tulikuwa na short ya brown, the original color huwezi tambua. So hiyo ndio maisha tumekula pale.
Maisha after baada ya shule ilikuwaje?
Maisha baada ya shule, high school ama primo ama
Shule zote umemaliza, sasa umeingia mjini kutafuta unga, sasa ilikuwaje?
wacha hata kabla niingie mjini, hata kabla nikuje after form 4 nikaenda pale Oserian. Oserian hapo hivyo nikaandikwa kwa maua. Nimefanya kazi kwa maua. Na siku yenye nilifanya interview, nilifanya niende nikuwe watchman. Barua ya campus ikakuja. Na hivyo ndio niliachana na kazi ya watchman. Yes. So badala ya kwenda
Kazi ya watchman.
nikasema wacha niachane nayo, niende nitafute vile nitaendelea na shule. Sasa nikakuja nikaingia campus, nikasoma campus, nikamaliza. Maliza, tukaanza kutamak. But then nilianza kuwa sales, nikaanza kuuza pesa. Niliingia kwa bank as a sales, direct sales representative. Nikatoka pale nikaenda kwa media. Media nimekaa miaka kaa 6 7 hivi. Yes. Nikifanya still bado mambo ya sales. Lakini shule nilifanya mambo na mazingira. So tumetamak, hakuna kazi ya mazingira ikuji. Kazi ya sales iko na mdomo Mungu ametupatia, tunaweza ongea, tunaweza convince mtu aspend. Sasa tukaingia kazi ya mauzo pale, tukaifanya, tukaifanya, nikaifanya kwa miaka 6. Then sasa nikaanza kutransit kurudi kwa mazingira. Nikakuja nika specialize kwa occupational health and safety. So hiyo ni kwa maisha after shule. Nimekuwa retrenched mara ngapi? As a young man, retrenched mara ngapi? 2. Unakaa nyumbani hakuna. Yes.
Charles, maybe kuna kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yako na hadi wa leo unaikumbuka, maybe kwa familia, vitu kama hivyo mlikosana, vitu kama hivyo vilitokea. Ningetaka usimulie kwa mtu ambaye anaona pale.
Maisha ambayo tuliishi nyumbani, maybe hii interview kuna wale ambao wananifahamu, wananijua, either my uncles, my aunties, my cousins ambao wananijua, wanajua. Tushafanya reconciliation kwa sababu nyumbani kwetu sisi tulikuwa ni kama out of the bigger family, hatukuwa tumejiweza. Na ile treatment tulipata hata kwa ma cousins, kwa ma uncles, kwa ma aunties haikuwa mzuri. Actually taswira hiyo, that picture, I think mtu anafaa kuonyesha madharau ukiwa mkubwa, lakini si kama wewe ni mtoto, because ukiwa mdogo hiyo taswira huwa ina stick kwa mind, ni ngumu sana kutoka, because vile uliona babako akiwa treated, vile uliona ukiwa nyinyi kama, because kwa nyumba yetu tulikuwa, we were very sharp.
But sasa uwezo watoto wasome ni shida. Lakini ile sasa story yenye babangu alikuwa anatupatia ndugu yangu ni yeye wakati babake sasa my grandfather, wakati my grandfather died, yeye aliacha shule ndio watoto ambao wanamfuata. Kwa babangu ndiye alikuwa firstborn kwao. So yeye aliacha shule asaidie my grandmother kulea watoto my siblings wao. So aliacha, ali drop out for the sake. But now these guys ilifika point wakaanza kumtreat ni kama yeye hajiwezi. Na ilikuwa inaonyeshwa mpaka mbele yetu. Tungeitwa majina, by the way, tungeitwa majina pale village. By the way, ushaona mpaka wale, hata wale mpaka unajua they are poorer than you, they call you poor. And some of those people ni close people that you are supposed to call your aunties, your uncles, your cousins. So tulilelewa hivyo. So sisi tumelelewa tukijua tumetengwa na the, so imechukua muda sana kwangu mimi personally, hata ilichukua muda sana ili nirudie. Kuna uncle yangu nime reconcile naye last year to 2020 wakati shosho yangu alikufa.